Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mshambuliaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta, ambaye huenda ni moja ya wachezaji ambao wamepata mafanikio makubwa kwa upande wa Tanzania. Licha ya kuzunguka kote, licha ya Watanzania kutamani kwamba siku moja kuwepo na Mtanzania ambaye atacheza ligi kuu ya nchi ya Uingereza, na jambo hilo likawadia, na mchezaji wa kwanza huyo alikuwa ni Mbwana Ali Samatta. Alifanikiwa kukipiga ndani ya klabu ya Aston Villa, lakini michezo 16 magoli mawili, jambo ambalo Aston Villa hawakulihitaji tena. Sasa Aston Villa wakaona ni mchezaji ambaye hana manufaa katika kikosi hicho, na wakamwongeza mshambuliaji mwingine Watkins ambaye ni Mwingereza. Hapo ndipo safari ya Mbwana Ali Samatta ikawa ni ngumu. Mshambuliaji wa timu ya soka nchini Tanzania Mbwana Ali Samatta hii leo amejiunga rasmi na klabu ya Uturuki Fenerbahce kwa mkataba wa miaka 4. Samatta alikuwa anakipiga ndani ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu ya nchi ya Uingereza, ila kwa msimu wa 2020 2021 alikwama kupenya kikosi cha kwanza kutokana na kushindwa kuonyesha makeke aliyokuwa nayo awali. Aliibukia ndani ya Aston Villa akitokea klabu ya KRC Genk ya nchi ya Ubelgiji, na ni Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya England ambayo ni namba 1 kwa kufuatiliwa duniani. Akiwa ndani ya Aston Villa, Mbwana Samatta aliweza kutupia mabao mawili pekee na timu yake ilikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja, ila aliponea kwenye tundu la sindano baada ya kushinda mchezo wake wa mwisho. Je, Watanzania hili suala wamelichukuliaje? Hii leo Aston Villa waliweza kumpa ongera Ali Mbwana Samatta kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakaandika Ali Samatta has today joined Turkish club Fenerbahce, good luck Samago. Sasa baada ya posti hiyo ya Aston Villa, kama unavyofahamu Watanzania wanafuatilia kwa umakini mitandao ya kijamii. Sasa hapa nikaona si vyema nikaweza kupitia kidogo kile ambacho wametoa maoni yao Watanzania. Naona hapa comment ya kwanza ya Mtanzania Sam Chopole, yeye akaandika sasa ni wakati sahihi wa kuondoka kwenye peji yenu na hamtoboi. Woz TZ kupitia ukurasa wa Instagram akaandika kwamba mkataba wetu na Aston Villa umeisha, kwaherini. Ninja Damol akaandika kwamba sio Samatta, semeni wauni wote Uturuki, let us unfollow this shit club. Huku wengine wakimpongeza, lakini kama wengine anaandika kabisa hapa, namuona Dad Simon yeye akaandika kama ume unfollow hii page tujuane. Swala hilo kama Watanzania hawajalipenda, na wengi wao wametoa maoni ya kushiti klabu hiyo kwamba huenda timu hiyo mpaka sasa hivi nimefuatilia ukurasa wa Aston Villa na wameonekana Watanzania wengi wana unfollow. Ukiangalia mpaka sasa hivi tayari peji hiyo ina watu kama 910K wakati walikuwa 922 kwa mara ya kwanza wakati naoifuatilia, lakini Watanzania wameanza ku unfollow na kuanza kuifollow peji ya Fenerbahce. Kwako ambaye unasikiliza taarifa hii, una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Watanzania ku unfollow ukurasa wa Aston Villa, wewe unaona ni sahihi? Japo ya mshambuliaji wetu Mbwana Ali Samatta ameshindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanataka akionyeshe klabu ya Aston Villa. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.